Moving on, a family in Kehancha, Migori County, is demanding answers after the sudden and unexplained death of their daughter, a student at Moi Nyabohanse Girls High School.
According to her father, the school neither informed the family of her illness nor her death, only notifying them after her body had already been moved to the morgue.
And in Mwea West Sub-County, Kirinyaga, a strange robbery has shocked locals after thieves broke into SEK St. Matthew's Church, consumed the Holy Sacrament, drank altar wine, and fled with a piano.
Wanjiku Wanjiru now brings us this and other updates from the counties.
A family in Kehancha, Migori County is in mourning following the sudden and unexplained death of their daughter, a student at Moi Nyabohanse Girls High School. The girl's father, Evans Moheri, says the family was only informed after the body had already been taken to the mortuary without prior communication from the school. Kehancha residents are accusing the institution of negligence, calling on the Ministry of Education to launch a probe into the matter.
Ripoti ambayo nilipewa ni kwamba mtoto wangu ni mgonjwa, niende amekuwa admitted Migori. Mimi kufika Migori napata mtoto ako mochari, na vile aliingia mochari nikauliza, sikupata full information vile hiyo mtoto aliingia katika hiyo mochari, na hata kuuliza mtoto wangu aligonjekaje sikupewa ripoti yoyote.
Mtoto alianguka saa 5, na vile alianguka hatujajua ni nani alimwangusha ama alianguka kwa njia gani, ni nini ilimwangusha. Sasa ajabu ni kwamba mpaka saa hii hakuna mwalimu mwenye amefikia karibu kuambia wazazi kwamba mtoto alianguka hivi.
Elsewhere in Mutithi